Baada ya kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi wa EABC Peter Mathuki anasema lengo la mkataba huo ni kusaidia na kuinua wawekezaji wa sekta binafsi ili kuona ni kwa jinsi gani wafanya biashara hao wanaweza kufanya shughuli zao na serikali, pamoja na kuangazia namna ya kutatua changamoto za wawekezaji wa ukanda huu.
TMEA, unajua hao ni wataalamu kwa njia nyingi, wako na ujuzi kwa mambo mengi, wako pia na njia ya kutafuta hela ama fedha zenye zitasaidia hizi kazi zote. Kwa hivyo pia sasa kwa hizo tutakuwa kama ni partners kwa kutekeleza hii. Kwa hivyo kweli kabisa kila mmoja wao TMEA wako na kazi, sisi tuko na kazi yetu, lakini yote itafaidi wananchi na nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndio jambo la muhimu sana, sababu hatuwezi tukawa tunaketi hapa kama East African Business Council na tuwasikilizi ni vipi na maana shida gani pia serikali ama vikwazo gani serikali wako nazo ama sisi tuko nazo. Kwa hivyo lazima tuongee kwa pamoja, tukaribu tuone ni vipi tutainua ukuaji wa biashara katika jumuiya yetu.
We look forward to working with EABC. They've talked about creating a structured dialogue mechanism through development of the private sector charter. So we look to engage with them more in terms of how that can be developed, because it can be a critical tool of gathering information, but also a critical tool for monitoring and measuring performance on the initiatives that we're going to be partnering with EABC on.
Itakumbukwa kwamba mwanzoni mwa Februari 2019 kulifanyika mkutano wa marais wa Afrika Mashariki na kutatua takriban vikwazo 45 vya biashara na uwekezaji, huku vikisalia vingine ambavyo vinaelezwa kuwa kwenye hatua kadhaa za kutatuliwa kwake ili kuendelea kurahisisha ufanyaji wa biashara ndani ya jumuiya. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.